Yes, happy, happy new year. Rafiki zangu, ndugu zangu na dada zangu. Happy New Year 2024. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu, ametufungulia mlango mwingine wa kuona mwaka huu. Na ninajua ya kwamba kila mmoja ako na ombi lake, kila mmoja kuna jambo ambalo ameleta mbele za Mungu. Maana usiku ulipokuwa unavuka mwaka, kuna wengi ambao tumevuka katika makanisa, kuna wengi ambao wamekuwa tu katika shughuli tofauti tofauti, lakini kila mmoja alikuwa na makusudi kwamba akapate kuuvuka mwaka vizuri na Mungu akamwezeshe. Na pale pale unapovuka mwaka, ukapata nafasi ya kutafakari yale ambayo yamepita mwaka jana, ambaye ni 2023. Na sasa ukaenda kuingia katika mwaka mpya wa 2024. Now, niko na jambo ningependa tu nitaje hapo. Wakati ambapo unavuka mwaka na kuingia mwaka mwingine mpya. Na nifananishe hivi, kuruka mwaka nifananishe na Biblia katika kitabu cha Kutoka, Exodus, chapter number 15. Na pale utapata wana wa Israel walipotoka Misri, waliimba nyimbo za shangwe baada ya Mungu kuwavukisha bahari ya Shamu. Walishangilia kama vile mimi na wewe tulishangilia usiku wa leo. Walishangilia huku wakimsifu Mungu, wakitunga nyimbo za sifa, nyimbo za shukran, wakiwa wamejawa na furaha, wakiwa watu wenye kushukuru. Na wakaimba hizo nyimbo na wakaendelea. Lakini hicho kitabu ama hiyo ukurasa tu haukuisha kabla wale wale wana wa Israeli kurudi tena na kuanza kulalamika punde tu walipokosa maji. Yaani punde tu maji yalipoisha, wakaingia jangwa sasa, wakaona sasa hakuna maji. Sasa wakamgeukia Musa na kumwambia, "Mbona ukatuleta huku? Mbona si tungefia tu huko Misri? Si tungezikwa tu huko Misri?" Yaani wakaanza tena kulia, wakaanza tena kuanza kunung'unika. Ina maana gani? Ina maana kwamba mwanadamu ni yule, mwanadamu ni yule tu, mwanadamu ni yule. Leo kafurahia kwa sababu ya kupata mazuri, kesho kanung'unika wakati ambapo mambo yamekuwa magumu. Juzi nimekuwa nikiongea na rafiki yangu na nikamuuliza tu kuhusu habari za mwaka jana vile zimeenda, na akawa analalama kwamba niruhusu tu mwaka uende, huo mwaka wa 2023, akaulaani jinsi umekuwa mbaya, jinsi umekuwa mgumu. Lakini nikamkumbusha kwamba ilikuwa tu ni miezi kadhaa iliyopita ambapo alienda kusherehekea sherehe ya harusi ya binti wake mkubwa, na baada ya muda mwingine akasherehekea pia harusi ya kijana yake mdogo. Na katika hizo sherehe zote alikuwa anaimba nyimbo za sifa na kushukuru Mungu jinsi amekuwa mwaminifu. Sasa baada ya kumkumbusha hayo, ndipo akaanza tena kuomba msamaha na kuomba Mungu amsaidie na kuomba Mungu amsamehe kwa jinsi ambavyo hajakuwa mwaminifu, kwa jinsi ambavyo hajakuwa Na moyo wa kushukuru. Kwa hivyo nataka nikwambie hivi mpendwa, ninajua katika kanisa mahali ambapo umekuwa kuna nabii ambazo zimetolewa, kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa pale. Neno la Mungu limekuja, limetua katika anga yako, katika maisha yako, kwa masikio yako, na imani yako ikaanza kuumba kitu. Lakini mpendwa, ningekusihi tu mwaka huu ikiwa tarehe 1, tuubadilishe mawazo yetu. Ningekusihi kwa neema ya Mungu, tukirudi pale kwa maandiko, Musa anaambia Mungu kwamba turuhusu tu neema yako iende pamoja nasi. Na Musa akasema kwamba na kama hautoenda nasi, sisi hatuko tayari kuondoka. Yaani Musa hapa ikiwa na maana kwamba wana wa Israeli walipoanza safari kutoka kiwango kimoja kwenda kingine, Musa alijua kwamba kuna umuhimu wa kwenda na Mungu, yaani kuomba Mungu kwamba neema ya Mungu ikawatangulie, neema ya Mungu ikaenende pamoja nao. Kwa hivyo mpendwa, ningekuomba tu mwaka huu, kama vile Mungu ametupa neema ya kuona mwaka huu, kama vile Mungu ametupa kibali cha kuona mwaka huu, si kwamba kuna vile tulikuwa ambavyo tumefanya, si kwamba kuna vile ambavyo tulikuwa tumetenda, si kwamba tulikuwa wazuri kuliko wale ambao hawakuona mwaka huu. Tumeshuhudia the whole of December imekuwa maajali, vifo za hapa na pale, mambo yamekuwa magumu kweli, lakini sasa Mungu pamoja na hayo hakutuacha tukaanguke, hakutuacha tukaangamie, hakutuacha tukaaibike, na sasa ametuvukisha tukaingia mwaka huu. Naomba kukuambia hivi kwamba inaweza kuwa hakuna kitu ambacho kimechange katika nyumba yako. Ukiangalia unaona vitu ni zile, kwa watoto wako unaona mambo ni yale, maybe hata kwa manguo ni yale, maybe hata kwa chakula ni kile kile. Yani hakuna kitu mnaweza kuangalia because mwanadamu sometimes huhitaji kuona touchable things, yani kitu kikibadilika. Ndio maana watu wengi wanakuanga na dhana kwamba mwaka unapofuka, maybe ufuke na kanguo kampya, maybe upate ka kiatu kampya, maybe wengine hata kakofia kampya, lakini ningekusihi mwaka huu ubadilishe mawazo yako. Mwaka wa 2024 neema ya Mungu ikatembee na wewe, neema ya Mungu ikatembee na wewe. Ambia Bwana akatembee na wewe mwaka huu, mwaka mzima, neema yake ikaenende nawe, mambo yako yote. Remember in the beginning God, in the beginning of your career, God, in the beginning of your education, God, in the beginning of your marriage, in the beginning of your business, God. So mwaka huu unapoanza, acha Mungu akaanze pamoja nawe, akakutangulie, akaendelee pamoja nawe, akakushike mkono na akakuwezeshe kwa kila jambo. Acha Mungu akaenende na wewe. Ambia Mungu usikubali. Miaka hiyo mingine nimetembea peke yangu, miaka hiyo mingine nimeng'ang'ana peke yangu, miaka hiyo ingine nimeng'ang'ana kwa akili zangu na kwa mawazo yangu, lakini nimeangukia, mwishowe nimeanguka. Kwa hivyo mwaka huu ambia Mungu atembee na wewe. Weka malengo yako, weka mipango yako mbele za Mungu kwa kujiangalia pia. Angalia jinsi ambavyo umekuwa mwaka jana. Mwaka jana unaweza ukajiexamine, ukaangalia ni wapi ambapo ulienda, ni wapi ulianguka, ni wapi ulisimama.
Ambia Mungu akakutie nguvu mahali ambapo umeanguka, ambia Mungu akakutie nguvu, mwambia Mungu akakutie nguvu na akakuwezeshe na akakushindanie. Na Mungu wa amani na Mungu mwenye nguvu na uweza atakufikisha na ataenenda na wewe na atakuwezesha kwa kila kitu. Kwa hivyo mpendwa, langu ni kukusihi tu, acha neema ya Mungu ikatembee na wewe, nawe ukamrejee Mungu, nawe ukaishi kwa mapenzi ya Mungu, nawe ukayatende mapenzi ya Mungu kwa makusudi ya Mungu, ukakubali tu the purpose of God, the purpose of God in you. Acha Mungu akaende na wewe mwaka mzima. Kwa hivyo Mungu akatembee na wewe, Mungu akakushindanie, Mungu akakushike mkono, akakutetee, akakupiganie. Mungu akawabariki wanaokubariki. Mungu akatete na wanaoteta nawe. Mungu akapigane na wanaopigana nawe. Mungu akafanyike adui wa adui zako mwaka mzima wa 2024. Kwa hivyo Mungu akakutangulie. Ni hayo kwa sasa. May God bless you. May God be with you. Happy, happy New Year. Mungu akakushindanie kwa kila jambo.